Nimefikiria tu, nimeona sasa hivi naona dance imechukua nafasi kubwa pia kwenye muziki wetu, sio Tanzania tu, duniani kote. Hata kina Burna Boy anapotoa nyimbo zao, nyimbo yake ile imehit kwa sababu ya ile kitu alichokifanya pia. Kwa hiyo nikawa na umuhimu mkubwa. Isitoshe mimi nimezungukwa na dancers ambao kama kina Chino unavyoona hivyo, kina Pap, kina nani, kwa tukashauriana tufanye kitu kwa ajili ya wao.
Okay.
Kwa hiyo tuka arrange hiyo kitu na nashukuru kwamba wamepokea kwa mapokezi yamekuwa mazuri na wamefika vijana wengi na walifanikiwa kufanya challenge. Bahati mbaya au nzuri, mimi nilichelewa kidogo, nilipata emergency, lakini nafurahi kwamba kina Chino walikuwepo wakaniwakilisha na jambo limeenda vizuri.
Okay, lakini pia ulienda vipi kufanya kazi na Mr. Nice? Japo watu wanasema kule ndani Mr. Nice anasikika kwa uchache jamani. Kwa nini umewanyima vionjo?
Sana sana tumetumia vionjo vyake kuanzia kwenye biti. Tulianza kwenye nyimbo ya Mr. Nice.
Okay.
Kwa hiyo hata zile woi woi wo na King'asti pia zimetoka kwake. Kwa hiyo hiyo tu imetosha sana kusema kweli.
So ulikuwa una appreciate kile.
Yeah. Nime appreciate hicho kitu ambacho wazee wetu wamekifanya na ilikuwa ni nyimbo nzuri, na mimi nimekuwa nikimfuatilia Mr.
Okay.
Nice toka nilivyokuwa niko mdogo na nilikuwa nampenda sana, nilikuwa napenda nyimbo zake. So haja yangu ilikuwa, yani ndoto yangu ilikuwa kufanya naye kitu.
Okay.
Kwa hiyo nimefurahi kwa sababu sasa hivi iko nafasi ya kufanya kazi na mtu na ukawa umeshirikiana naye hata kama hamkuwa studio, unaelewa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kusema kweli hatukuingia studio, lakini nilitumia baadhi ya vionjo vyake yeye.
Vionjo vyake. Okay.
That's why nikaona bwana nimshirikishe ili royalties zake ziende vizuri zaidi kwa kishindo.
Okay. Umeanza kwa kuappreciate kile alichokifanya miaka ya nyuma.
Yes.
Vipi? Kuna mpango wote wa kuingia studio yeye aimbe na wewe uimbe kivyako, sio kuappreciate kufanya alichokifanya yeye?
Yeah, tayari tuko kwenye hii process na inaweza ikatokea kitu kingine pia mimi na yeye.
Okay.
Inaweza ikawa ni ya kwake au inaweza ikawa pia mwendelezo ya kwangu.
Okay.
Lakini kusema kweli nichukue fursa hii pia kumshukuru yeye kwa kukubali ombi langu, na mapokezi nafikiri mwenyewe umeanza kuyaona kabla hata watu hawajajua kama Mr.
Okay.
Nice yupo kwenye hii ngoma ya Sisi. Ngoma imebust, ile challenge imekuwa kubwa na sasa hivi imetoka, uwepo wake mzee mule ndani pia ume make sense sana. Niseme nashukuru sana.
Okay, lakini pia watu wanajiuliza, Marioo alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao walitambulishwa kuperform Wasafi Festival pale Mwanza, lakini hakuna hata sehemu moja ambayo Wasafi Festival imepita tumemwona Marioo.
Yeah.
Nini kimetokea? Kwa nini hauperform?
Labda wewe tu hujaniona, mimi nilikuwepo, nimepiga show Mtwara.
Okay.
Yeah.
Oh, yeah.
Baada ya hapo nikawa niko na ratiba nyingi. Unavyoona hizi ratiba zote ambazo nimezifanya kwenye hizi weekend zote ilikuwa tayari ziko kwenye mpango. That's why sikuweza kuchukua tena show nyingine kutoka Wasafi.
Okay.
Lakini kwa sababu hazijaisha, kuna baadhi ya sehemu pia nitakuwepo kwa sababu tushaongea pia na management ya event. Kwa hiyo zipo sehemu ambazo watu watarajia kuniona pia.
Okay, lakini rumor has it kwamba kuna namna fulani Marioo wakati ameenda Mwanza aliwekwa kwenye okay, Mwanza ni mistake na Mwanza kwanza.
Mtwara. Mwanza.
Ile ya kutambulishwa ile aliwekwa kwenye kikao kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo unashauriwa na watu wa pembeni, hivyo vitu vinakudidimiza, unatakiwa uwe sawa na Biggie and stuff like that. Baada ya kupiga show ya Mtwara ikawa kama umejichimbia, ni kama kuna kaugomvi hapo katikati hapo. Haya maneno yana ukweli?
Hapana, hapana. Mimi sijawahi kuwa na ugomvi na mtu yeyote, msanii yeyote kwenye industry ya Bongo Flava.
Okay.
Yaani muziki kiujumla na hata Bongo Movie, chochote sijawahi kuwa na shida na mtu yeyote.
Okay.
Yes, mara nyingi sisi kama binadamu kuna vinatokea vitu vidogo vidogo, lakini havijawahi kutokea vitu mimi labda na watu hawa ambao wanawazungumza.
Nisaidie kujibu ile swali. Mara ya mwisho umeongea na HARMONIZE ni lini na mlizungumza kuhusu nini?
Nimesahau muda mrefu. Na kwa sababu pia sijakutana naye na tumekutana leo, lakini hapa tumeongea tu kawaida, tumesalimiana.
Bahati mbaya hatujai capture kwenye kamera.
Yeah, lakini sina shida na HARMONIZE wala mtu yoyote.
Okay.
Yeah.
Okay. Baada ya kufanya interview yako ukamzungumzia Abby Chams na kusema kwamba hukupenda, alikuwa sio mtu mwenye shukrani na nini, na yeye akaja kufanya interview akasema alishangaa sana kwa nini wewe uliongea vile while sio vitu vya kweli, ile ngoma sio kwamba yeye ku appreciate, alishangaa tu umempatia Alikiba and stuff like that. What's your take?
Sitaki kuongelea hilo. Tuna kitu kingine. Tuna issue nyingine, okay, let's go.
Okay, sawa sawa. Mzee ulikuwa mtoni bana.
Yeah.
South kule hivi tuliona ulishare baadhi ya ile moment ambayo ulipitia wakati ulipokuwa kwenye ndege. Hem, tuambie zaidi ilikuwaje bana na vipi vilitokea na ulikuwa unajisikiaje wakati huo?
Kusema kweli sikuwahi kukutana na situation kama ile, kwa hiyo yani niliogopa sana. Yani naweza kusema kwamba nilikata tamaa ya kuishi kwa sababu nilikuwa na watu ambao pia wamesafiri safiri sana, aba na watu wengine pia, umeona. Kwa hiyo baada ya kutokea ile kitu nikawa naangalia wao kwanza, na wenyewe wakawa wanaogopa. Bahati mbaya zaidi hata wale wahudumu pia walikuwa Wanaogopa, nilikuwa naona nyuso zao. Kwa hiyo niliogopa sana na nilikata tamaa ya kuishi. Nikawa naongea tu, nikawa nasema da isee wanangu, da atalia sana kina Jaiva, kina Chino, unanielewa vizuri. Wazazi wangu itakuwaje, unanielewa vizuri. Umeona, najaribu yani ilikuwa hivyo, situation ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wangu. Sio mimi tu, watu wote, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Ndege imepaa tu kufika hewani ikaanza kupiga kelele kubwa. Kwa hiyo baadaye tukaja kuambiwa kwamba kulikuwa kuna shida ya kuna aba sio kwenye mlango, sikuelewa ikae vizuri, kwa upepo ulikuwa unaingia ndani. Lakini niliogopa sana na nilikata tamaa ya kuishi. Nikaona kabisa hapa tutakutana leaders.
Sawa, share na sisi. Nikimuita mama mkwe nadhani sitakosea sana. Kajala anamzungumzia. Niliona comment ya Jaiva akimuita meneja na vitu kama hivyo. Ningependa kujua Kajala anahusika naye kwenye kukusimamia labda.
Hapana. Hapana, hapana. Hapana. Jaiva na mke wangu Kajala pia anapenda muziki wa Jaiva, unaelewa. Kwa hiyo sometimes huwa labda anataniana tu kwamba inabidi ni manage na nini, kwa naita na manager. Lakini mimi nafurahi the way ambavyo ananipa support kubwa, sometimes sitarajii, lakini kiukweli hiyo love iko natural yani. Sio kama anaelewa vizuri. Nimefurahi na nafurahia uwepo wake katika maisha yangu.
Okay, lakini pia watu wanasema huko mitandaoni kwamba kipindi ambacho mwanamke wako alikuwa na ex wake alikuwa ni mtu wa photoshoot na nini, lakini kipindi chako wewe umpeleki vacation, umfanyishi photoshoot, walisema mpaka akaenda photoshoot zile za Barbie, zile za pink. Ni kweli wewe upendi akiwa mtu wa mitandao sana, ma photoshoot kwa sana, wewe ndio umembadilisha kwa namna hiyo au imekuwaje?
Bahati mbaya au nzuri, unajua mimi nilikuwa nilimpenda kwa sababu yeye jinsi alivyo na nini na nini. Kuna vitu vingi vinaongelewa lakini nilikuwa sijali kuhusu yeye. Kwa hiyo nikajaribu kuchunguza kuhusu yeye, pia nikagundua kwamba vitu vingi ambavyo yeye anasema navyo sio kweli, havipo, unaelewa. Kwa hiyo mimi nijaribu kutafuta namna nyingine ya yeye kuishi, kwa sababu naamini kwamba yeye pia anaumizwa sometimes kusingiziwa vitu au kupata comments mbaya na nini na nini. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimekuwa mtu muhimu katika maisha yake, so najaribu kumtengenezea mazingira ambayo hayatamuumiza, sio kama zamani. Lakini sio kwamba eti ana picha kali, picha hizo anazo, sema tu yeye mwenyewe kaamua kubadilisha maisha yake. Yaani yuko sawa kifupi, naweza kawa yuko sawa kuliko hata zamani.
Okay. Okay, na mara ya kwanza Mwijaku alisema kwamba ni mjamzito, baadaye akaja kusema ujauzito umetoka na nini.
Yeah.
Kuna plani zozote za kupata mtoto, ndoa,
Of course tunaweza tukawa na hiyo plan kwa sababu tayari sisi ni wachumba na mimi naye ni mchumba wangu, ni mchumba wangu.
wachumba? Ushatoa mali?
Mambo haya kuhusu, ngoja kwanza nitakwambia baadaye.
Sasa mchumba mpaka huo umetoa mali mzee.
Okay, listen, ni mpenzi wangu, naelewa vizuri.
Okay.
Na kama ni mpenzi wangu, tukishakuwa wapenzi, kama tuna malengo lazima tufikirie kuhusu familia na nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo tarajieni tu, lakini kwa sasa hivi bado kidogo.
Okay, so hapo kwa Tanzania, Paula ni na wewe ni dini mbili tofauti. Ushazungumza kuhusu dini nini? Unaweza kumfuata mwenzako
Tutaizungumza hiyo, imekaa kifamilia zaidi, alafu iko very sensitive.
Makubaliano ya pande mbili.
Tutaongea naye nini.
au unaweza ukamfuata bibi?
Yote inaweza katokea. Yeah, nafikiri.
Okay, asante kwa muda wako MARIOO.
Nashukuru, asante sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.